Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo ni kwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.
Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, ikiwa hapa tumekusanyia taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Shaaban Maulidi, ungana nami mpaka mwisho. Na tukianza na taarifa ambayo inasema kufuatia wingi wa mabango ya waganga wa kienyeji na matangazo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu matibabu ya nguvu za kiume, imeelezwa kuwa 90% ya tatizo hilo linatokana na masuala ya saikolojia. Mwandishi wetu Upendo Kombe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa kawaida hivi sasa katika miji inayoendelea na mitaa yake kukutana na vibango vinavyosomeka mganga wa jadi anatibu nguvu za kiume. Waganga wa kienyeji wamekuwa wakijipamba kwa maneno ya mikoa wanayotokea kama vile mganga kutoka Sumbawanga, Tanga, Shinyanga na Kigoma. Na huku watu wenye jamii ya Kimasai ambao tuliwazoea kuwaona katika kazi za ulinzi, hivi sasa imekuwa tofauti, ambapo nao wamekuwa wakijinadi kwa kutoa matibabu ya dawa za asilia zinazotibu tatizo la nguvu za kiume. Ukiachilia mbali waganga hao, kuna wale wataalamu wa tiba asilia ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, blog, Instagram na mengineyo kutangaza dawa zao zinazotibu nguvu za kiume. Wataalamu wa masuala ya afya wanakwenda mbali zaidi na kueleza bayana kuwa uwepo wa matatizo hayo unadhihirisha kukua kwa tatizo hilo hususani miongoni mwa vijana.
Tuna mifumo mingi. Sasa tuna mfumo huu wa ngono unabeba kwanza, uwe na mfumo mzuri sana wa damu, wa moyo pamoja na damu, the cardiovascular system. Moyo ufanye kazi vizuri, mishipa ya damu mikubwa na midogo yote ifanye kazi vizuri. Tutaeleza mbele kwa nini. Huwa na mfumo mzuri sana wa the endocrine system, mfumo wa vichocheo, homoni. Hizi tunaziita homoni. Homoni zina mfumo wake nao. Labda huko mbele siku moja tutaongea. Tuna mfumo huko kichwani, mifuko yetu ya mayai, mifuko inayotengeneza korodani hizi, sijui nani, juu ya mafigo, kuna homoni, kuna sehemu nyingi sana zinatengeneza homoni. Kuna mfumo mzima unaitwa endocrine system au mfumo wa homoni. Ufanye kazi vizuri, mfumo wako wa homoni, mfumo wako wa moyo na kuzungusha damu, na mfumo wako wa ufahamu, central nervous system, yani mfumo wa ufahamu, ubongo. Senta nyingi sana, sehemu nyingi zinazodhibiti masuala ya ngono ziko kwenye ubongo na kwenye uti wa mgongo. Lakini kwa mfano tunaambiwa ngozi. Ngozi ni kiungo ambacho tunasema the largest sexual organ, yani kiungo ngono kikubwa kuliko vyote ni ngozi. Ngozi ina mishipa ya fahamu mingi sana ambayo inaweza ikaamsha hizi hamu za ngono. Kwa hiyo tumeona huu mfumo wetu wa ngono una mifumo mingine mitatu. Kwa hiyo uhakikishe mfumo wako wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu unafanya kazi vizuri, moyo wako unafanya kazi vizuri, mishipa ya fahamu mikubwa na midogo yote inafanya kazi vizuri. Tumesema afu na endocrine system, central nervous system pamoja na damu inafanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kuna tofauti hapo. Tuna mfumo wa ngono na mfumo wa Reproduction wa nani wa uzazi.
Madaktari na wataalamu wa saikolojia ndio ambao wanategemewa katika kuwaelimisha wananchi juu ya suala zima la ukosefu wa nguvu za kiume. Je, ni ugonjwa au tatizo la kisaikolojia? Mlimani TV inakutana na mtaalamu wa afya ya uzazi Dr. Zainabu Mkocha ambaye anatokea shirika la Jinsia na Sanaa ambalo linatoa elimu ya uzazi na ugonjwa wa ukimwi kwa njia ya uimbaji na uchezaji ngoma.
Swala kubwa kwenye masuala ya kingono tunaongelea kisaikolojia. Unakuta mtu anakuwa na hofu. Kwa mfano mzuri wa research zimefanyika, wameona kuna research iliyofanyika imeonyesha kwamba ikaeleza sababu kama 6 au 7 why wanaume wanakuwa na hofu. Hata wanawake tunaweza tukaelezea. Wanaume wanakuwa na hofu. Ya kwanza tena hofu yenyewe inakuwa ni hofu ya kufanya tendo la ndoa. Unajua huko mitaani watu wanaelezana vitu vingi sana, eh? Oh, ukiwa mwanaume sijui ufanye hiki, ufanye hiki. Nakumbuka kuna semina moja tulikuwa tumefanya juzi juzi, tumefanya mwezi wa 6. Tulikuwa tunaeleza hii story niliyoelezea hapa kwamba unapofanya nani kwenye tendo la ngono kuna many hormones ambazo zinakuwa affected. Kuna hormones hizi female hormones, estrogens, female hormones, progesterones, male hormones zinahusika, testosterones nini. Lakini tuna hii prolactin. Prolactin tunaitumia kwa kunyonyeshea watoto wetu, lakini ni very important hormone, lakini kati ya hormones important kwenye swala la tendo la ndoa. Kwa sababu mkimaliza tendo la ndoa lazima kuna refractory period, ile refractory period ile kabla ya cycle kuanza upya, kwanza desire, kuja arousal, kuja excitement, kuja plateau, kuja orgasm, kuja resolution, hivyo hivyo mnaendelea hivyo. Sasa kuna watu wengine they seem to force, eh? Vizuri kuwa na hiyo elimu kwamba hiyo cycle ipo, ni vizuri kuwa na hiyo elimu. Unakuta walikuwa wananibishia, naambia wanaume wana produce prolactin zaidi kuliko wanawake, si ndio? Sasa kwa hiyo unakuta nikawaambia, kwa hiyo utakuta baada ya muda kuna kipindi ambacho obvious mwanaume utapumzika, alafu maybe you may start all over again. Kitu cha maana ni kuelewa hii cycle yako inakwendaje na ujue kwamba mwili wako hii nani sexual system yako ni part ya mwili wako. Kwa hiyo uitunze kama unavyotakiwa kutunza mwili. Unakuta mtu anakunywa mapombe, anavuta masigara, hivyo vyote vinatend kuinterfere na hormones, kuinterfere na kama ambavyo vinaathiri mwili, kwa sababu ile ni sehemu ya mwili wako. Mwili wa binadamu una systems nyingi, cardiovascular system, central nervous system, mfumo wa mmeng'enyo, gastrointestinal syndrome, respiratory syndrome, sijui excretory, ziko zote zinatengenezwa, mifumo yote ndio inajitengeneza kukutengeneza wewe kiumbe. Sasa kwa hiyo mifumo yako lazima uitunze vizuri.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali ambayo wakati mwingine yanakosa majibu. Nini hasa kinachosababisha ukosefu wa nguvu za kiume? Je, ni chakula, msongo wa mawazo au ni hali tu ambayo inatokea?
Hii nani sexual system yako ni part ya mwili wako. Kwa hiyo uitunze kama unavyotakiwa kutunza mwili. Unakuta mtu anakunywa mapombe, anavuta masigara, hivyo vyote vinatend kuinterfere na hormones, kuinterfere na kama ambavyo vinaathiri mwili, kwa sababu ile ni sehemu ya mwili wako. Mwili wa binadamu una systems nyingi, cardiovascular system, central nervous system, mfumo wa mmeng'enyo, gastrointestinal syndrome, respiratory syndrome, sijui excretory, ziko zote zinatengenezwa, mifumo yote ndio inajitengeneza kukutengeneza wewe kiumbe. Sasa kwa hiyo mifumo yako lazima uitunze vizuri. Sasa wewe unataka unywe mapombe, uvute masigara, utumie mabangi, utembee na wanawake 6 kwa siku, mwili utafikia mahali utachoka. Kwa sasa ndio unapata matatizo, na matatizo mengi ni psychological.
Tumekuwa tukiona watu wa jinsia zote mbili, yani wa kike na wa kiume, wakinunua supu ya pweza, nazi, kalanga mbichi na miogo wakidai kuwa ni tiba ya tatizo hili. Dr. Zainabu anatoa ufafanuzi zaidi wa makundi yapi hasa yanafaa kuliwa ili kuepukana na tatizo hili.
Ule vyakula ambavyo vinasaidia ubongo wako na nani, yani vinasaidia thinking up. Number 1 wanasema nuts na jamii ya makaranga karanga. Kokoa. Kama ukiweza kokoa wanasema brain foods. Tulikuwa tulivyokuwa zamani tulikuwa tunaambia fish, samaki. Lakini wanasema kokoa, ukiweza kunywa kokoa vizuri, kama unaweza, of course iko guys, siku hizi inapatikana ivory tu. Cocoa is very good brain food. Nani, fish, seafoods, samaki, sijui au pweza, sijui kamba, sea platters au nzuri, seafoods nzuri sana. Chumvi, wana advise chumvi ya baharini ya mawe, wana advise hiyo.
Alafu nuts, jamii ya makara, kula ma Brazil nuts, mambegu ya maboga, mbegu ya maboga, mbegu ya maboga, makaranga, makorosho, jamii ya makaranga karanga, haya jamii ya maharage kunde, maharage fiwi, jamii hiyo hiyo unaweza kula. Matunda, very important. Kwa sababu matunda, hasa matunda yenye rangi rangi na mboga zenye rangi rangi. Matunda mabitruti, makaroti, sijui matikiti. Tena wana advise tikiti na mboga, mbegu za maboga, tikiti, maasali haya na mdalasini, wanasema ni nzuri sana, especially kwa matatizo hayo, especially kwa wanaume. Kwa sababu vyakula vingi, unajua chakula ni both positive na negative. Chakula hiki unaambiwa kila unachofanya duniani hapa, ukishazaliwa tu kinakutayarisha uende urudi tena kufa, si ndio? Sasa chakula ni very important, tunaambiwa tule chakula ile balanced meal.
Kumekuwepo na taarifa nyingi ya jinsi ya kutibu tatizo la nguvu za kiume, ambazo kwa kiasi kikubwa taarifa hizo sio rasmi na nyingi zimejikita katika kufanya biashara zaidi ya kutibu wale wenye matatizo. Dr. Zainab anaweka bayana namna ambavyo vijana lakini pia wanaume kwa ujumla wanaweza wakaepukana na tatizo hili la nguvu za kiume.
Tunahitaji mafuta kusudi kutunza joto letu la mwili. Tunahitaji protini au utomwili, protini au utomwili kwa ajili ya kujenga na kuponesha matatizo kwenye miili yetu. Alafu tunahitaji vitamini, tunahitaji madini. Madini yanasaidia kwenye hivyo vimeng'enyo, enzymes. Na tuna enzymes nyingi sana huko mwilini na mahormones yote yanahitaji madini. Kwa mfano mzuri, chuma tunahitaji kwa ajili ya damu, na damu ina kazi muhimu sana kupeleka hewa safi na chakula huko mwilini na kutoa hewa chafu na uchafu, kurudisha kwenye mapafu, kurudisha kwenye mafigo, kurudisha kwenye maini. Kwa hiyo kazi ya damu tunahitaji chuma cha kutosha, vitamins. Alafu vitamins pia, vitamins nyingi antioxidants. Unapokula chakula, alafu kuna maji, alafu kuna roughage kusafisha nani njia yetu ya chakula. Hayo makundi ya chakula hayo saba, tuhakikishe kila siku unakula.
Wataalamu wa afya akiwemo Dr. Zainab wanaweka bayana kuwa endapo wanaume watazingatia swala zima la ulaji wa vyakula, uvaaji wa nguo za ndani, lakini pia kujiepusha na msongo wa mawazo, wanaweza kukabiliana na tatizo hili ambalo limekuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa nyingi na migogoro. Upendo Kombe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, asante sana Upendo Kombe kwa taarifa hiyo ambayo inatupa fursa kuweza kuangazia taarifa nyingine. Je, mtazamaji, unajua kuhusu ugonjwa wa moyo kuwa ni tatizo lisiloangalia umri? Ungana na Asie Gamba kwa taarifa zaidi.
Tatizo la moyo limekuwa ni tatizo sugu katika maeneo tofauti ulimwenguni. Tatizo hili wapo wenye dhana ya kwamba huwapata watu wenye umri mkubwa, yaani wazee, lakini dhana hiyo ni tofauti. Dr. Turizo Shem Sanga ni mkurugenzi wa huduma bora za afya kutoka Taasisi ya Moyo Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Katika kuadhimisha siku ya afya ya moyo duniani hii ni siku muhimu sana ambayo actually ilianzishwa mwaka 2000. Toka mwaka 2000 siku hii ya afya ya moyo duniani imekuwa ikiadhimishwa duniani kote, na lengo ilikuwa baada ya kukaa kwa miaka mingi kuona matatizo ya moyo, matatizo mengi ya magonjwa yasiyoambukizwa yameanza kuja yanachukua kasi kubwa duniani na kwamba yameanza kugharimu maisha ya watu wengi sana duniani. Kwa takwimu tu za haraka zingine ilionekana kama watu milioni zaidi ya 17 wanakufa kila mwaka kutokana na matatizo ya moyo. Na unaongelea watu milioni kama 75 ambao kila mwaka wanaathirika shida za moyo kwa kupata complication au shida mbalimbali, na wamekuwa wengine hawawezi kutembea, wengine hawawezi kufanya kazi, na wengine hawawezi kufanya chochote. Wanakuwa ni mzigo kwa jamii, wanakuwa ni mzigo kwa maisha yao wenyewe, na wanakuwa ni mzigo hata kwa taifa, kwa sababu tu ya hili tatizo ambalo kwa kiasi kikubwa sana ningeweza kuzuilika. Ndio maana ikaanzishwa hii siku ya moyo duniani ambayo inasherekewa tarehe 29 ya kila mwezi wa 9 ya kila mwaka.
Lakini nini hasa chanzo cha ugonjwa huu?
Tumegundua kama matatizo mengi ya moyo ambayo yasiyo ya kuambukizwa yanatokana na mfumo mkubwa wa maisha. Kuna mfumo wa maisha ambao unaanza kubadilika kutoka jinsi zamani tulivyokuwa tunaishi na sasa tunavyoishi. Kuna tofauti kubwa sana ya kwamba watu wameshaanza kuwa na tabia za kutofanya mazoezi, watu wana tabia za kunywa pombe kupindukia, kuna watu wanavuta sigara, kuna watu wana.
Katika maadhimisho ya siku ya moyo duniani, Hospitali ya Taifa Muhimbili Imetoa bure huduma ya moyo. Mwitikio wa watu siku hiyo umekuwa mkubwa na kila mtu kaja hapa kupata ukweli kwa yale yanayomsibu.
Mimi hili tatizo nalo kwa muda mrefu, miaka 33 iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na matibabu, lakini kwa siku hii ya leo pia nimeona nije nikahakikishe ili niweze kuona afya yangu inaendelea vipi. Kwa kweli mimi nilikuwa nawaambia Watanzania wenzangu ambao walioko nyumbani, kila wakati wakishasikia kuna wito wa watu kupima afya au kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya matumizi ya afya yake, ajaribu kulifuatilia. Kwa mfano kama mimi niliposikia, pamoja kwamba nina matibabu, lakini ilibidi mimi niliitike ili niweze tena kuangalia afya yangu kama inaendelea vipi kutokana na wito wa dunia nzima.
Nilifurahi sana kwa sababu kuna wengine tumekaa huko nyumbani tunakuwa hatuna nani hii, hatuna ule uwezo wa kwamba tunaweza kuja kupata kipimo cha moyo kutokana na kwamba tunasikia kwamba kipimo cha moyo ni ghali. Sasa tuliposikia kwamba tunapimwa bure, ikabidi tutoke.
Nilihisi kwamba na tatizo, sijafikiria kwamba na tatizo, ila nimeche kucheki tatizo kama ninalo. Na maana nilihamasika pia kwa tangazo la wananchi kuja kucheki kwamba atakayehamasika na hili kwamba aje kujicheki afya yake kuhusu matatizo ya moyo.
Waswahili wanasema kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Dr. Tulizo hapa anasema kuwa tatizo hili huwapata watu wa rika lote, na hii ni kutokana na mfumo wa vyakula kwa baadhi ya watu.
Ulaji wa vyakula ambavyo sivyo, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, ulaji wa vyakula vyenye wanga kwa wingi. Watu wanakuwa na uzito mkubwa sana ambao unashindwa kuwa controlled, wanakuwa na uzito mkubwa. Hivi vyote ni viashiria vya hatari, vihatarishi kwenye moyo wako. Okay, ukilinganisha na stress, msongo wa mawazo ambao upo kwenye maisha ya kila siku, ukijumuisha vyote kwa ujumla unakuta mtu unakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata shida ya moyo. Sasa umri nao unachangia kufanya hivi vitu vikaongezeka. Kadri unavyozidi kuwa mtu mzima, riski yako wewe ya kupata shida za moyo nayo inaongezeka. Kwa unavyozidi kuwa mtu mzima, kumbuka kisha wewe unafanya uwe mtu wa kuangalia afya yako, kucheki afya yako mara kwa mara, kuhudhuria sehemu ambazo afya zinashikiwa, kuhudhuria kwenye matibabu, kwenye hospitali zetu za kawaida ambazo tunazo huko, na kuomba kama kuna shida yote imeweza kuonekana ukapata rufaa ya kwenda kufanya matibabu.
Tangu taasisi ya Jakaya Kikwete ianze kutoa tiba ya moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, imepunguza kwa kiasi kikubwa ya wagonjwa wanaokwenda nje ya nchi kutibiwa, lakini hata kujitengenezea jina katika taasisi hiyo. Lakini je, nini maana ya mpasuko wa moyo?
Heart attack ni mshtuko wa moyo ambao unatokana na mishipa ya damu kuziba ghafla, ambao nafikiri wote mnafahamu, nasikia mtu akisema amepata heart attack, anapata maumivu makali ya moyo ambao mishipa ya damu ilibana kwenye moyo, moyo umeshindwa kufanya kazi vizuri. Hao watu wengi huwa wanakufa, wamekuwa wakifa. Muda unaotakiwa kuweza kumuokoa huyu mtu huwa ni dakika 90 toka ameanza kupata maumivu, uwe umeshafanya chochote. Sasa kwa zamani ambapo hatukuwa na mitambo hii ya nchini, kumpa mtu rufaa ya ndani ya dakika 90 huwezi kwenda India. Kwa wengi walikuwa wanakufa majumbani, wengi walikuwa wanafia kwenye vituo vyetu vya afya bila kuwa attended, na wengine ambao walikuwa wanafanikiwa kuwa referred wenye pesa au wanaweza kutumia utaratibu wa kawaida, walikuwa wanafika huko tayari vitu vingi vimeshaharibika na moyo ufanisi wako unakuwa umeshapungua kiasi cha kuwafanya hawa maisha yao bado yanakuwa tegemezi hata baada ya matibabu. Lakini kwa sasa mitambo hii ipo hapa, hizo dakika 90 tunaweza kuzifikia, na tumeshuhudia wengi tumewaokoa kwa njia hiyo na wanaendelea vizuri sana na maisha yao.
Tatizo hili linaonekana kukua siku hadi siku. Takwimu zinaonyesha kuwa ulimwenguni kila mwaka watu wapatao milioni 17 hufa kwa tatizo hilo.
Kumekuwa kwa miaka mingi sana hakuna vitendea kazi vingi vya kugundua matatizo ya moyo. Wagonjwa wanaokufa wengi, magonjwa ya moyo yanaua kwa sasa, unaongelea zaidi ya asilimia kwenye nchi zilizoendelea yanaua kwa zaidi ya asilimia 80 ya magonjwa mengine yote. Kwenye nchi zetu sisi takwimu zinaonekana bado zinaweza zikawa juu ya hapo kwa magonjwa ya moyo, kwa sababu zimeshindwa kupatikana kwa viwango vizuri, kwa sababu ya system ya kuweza kukamata hizo data imekuwa poa. Lakini kwa nchi zinazoendelea na nchi maskini takwimu zinaonekana ziko juu zaidi kuliko hizo ambazo zinaonekana kwenye viwango vya kimataifa. Kwa unaongelea zaidi ya asilimia 80 ya watu wanaokufa, wengi wanaokufa ghafla kwa mfano, wanakufa kwa shida za moyo.
Nchini Tanzania hivi sasa hatua kubwa inaonekana katika huduma za afya chini ya hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha taasisi ya moyo, yaani kitengo cha Jakaya Kikwete. Kitengo hichi ni mahususi kwa maradhi ya moyo. Tangu kuanza kwa kitengo hichi, nuru ya matibabu kwa Watanzania na wasio Watanzania imeonekana ndani na nje ya nchi.
Niliyekuandalia habari uchambuzi ni mimi Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni taarifa kwake hiyo Asia Gamba juu ya masuala ya sekta ya afya. Na sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka pale nchini Zimbabwe. Pamoja na kuwa na umri mkubwa, mwanamapinduzi wa Afrika Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe bado ameonyesha kujiamini katika kile anachosimamia na kukiamini. Mwandishi wetu Justin Mhombo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Robert Gabriel Mugabe alizaliwa Katuma, kusini mwa Rhodesia tarehe 21 mwezi wa pili 1924. Ni mwanamapinduzi kutoka kabila maskini la Shona ambaye amekuwa rais tangu mwaka 1987. Amekuwa waziri mkuu 1980 mpaka mwaka 1987. Amekuwa mwenyekiti wa Zimbabwe African National Union ZANU tangu mwaka 1975 hadi mwaka 1980 na ZANU Patriotic Front ZANU PF tangu mwaka 1980, na hii ni mojawapo ya ngoma ya asili ya nchi hiyo. Mugabe ni kiongozi mwenye elimu kubwa, akiwa anakadiriwa kuwa na shahada 7 kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali ikiwa ni pamoja na South African Fort Hare University, University of South Africa UNISA na University of London, ambapo ametunukiwa shahada kwenye masuala ya elimu, uchumi, uongozi na shahada ya sheria, na anaheshimiwa katika vyuo hivyo.
Your Excellency, the last
Mugabe ni miongoni mwa wanamapinduzi wa Afrika, lakini pia mmoja wa viongozi ambao wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kuwa na umoja imara Afrika ambao utakabiliana na unyonyaji unaofanywa na mataifa ya magharibi kwa nchi za Afrika. Kuingia kwake kwenye uongozi nchini Zimbabwe mwaka 1980 kulipokelewa vyema na viongozi wengi wa Afrika pamoja na wananchi wake. Kiongozi aliyetamani kuona Waafrika wananeemeka na hata kupelekea kutangaza mashamba yaliyokuwa yakimilikiwa na wazungu kurudishwa serikalini, hali iliyopelekea raia wa Zimbabwe wenye asili ya Ulaya kuhangaika kila kona ya nchi hiyo, huku wengine wakiuawa, na kitendo hicho kilimfanya kujizolea umaarufu kwa baadhi ya raia wa Zimbabwe na Afrika nzima kwa ujumla, lakini alionekana adui kwa mataifa ya magharibi.
We still want our president, RG Mugabe, to rule this country because no one can rule.
Bado tunamshangaa rais wetu RG Mugabe kugombea kwa sababu hakuna anayeweza kutawala.
Can you throw your father?
Je, unaweza kumtupa baba yako kwa kuwa ni mzee?
Because he's old. We love our father.
Tunampenda baba yetu, tunampenda rais wetu Mugabe.
We love President Mugabe. We love President Mugabe.
Lakini nakumbuka kuwa uwepo wa wazungu hawa ulisaidia upatikanaji wa chakula katika taifa hilo. Kwa sasa shujaa huyu wa Afrika umri umemtupa mkono. Ingawa wengi wanaamini kuwa mwanamapinduzi huyu amezeeka, kwa hiyo ni vema akapumzika, kwani mara nyingi hujikuta akianguka, na wakati fulani ilisababisha hata baadhi ya wasaidizi wake kufukuzwa kazi kwa kushindwa kumsaidia. Waswahili husema ng'ombe hazeeki maini, na hili ilijidhihirisha wakati kiongozi huyu alipowakilisha nchi yake katika kikao cha Umoja wa Mataifa na kuthubutu kumwelezea rais wa Marekani Donald Trump kuwa ni mtu anayependa kupiga tarumbeta ili kila mmoja amheshimu.
But what appeared to be
Kuja kwa kinachozungumzwa kwenye Biblia kwa mtu anayejulikana kuwa Goliati.
the return of the biblical giant called Goliath. Are we having a return of Goliath to our midst who threatens the extinction
Tumeona kurudi kwa Goliati anayeogopesha nchi nyingine, na ninasema leo, Rais wa Marekani Bwana Trump, tafadhali piga tarumbeta.
of other countries? And may I say to the United States President, Mr. Trump, please blow your trumpet. Blow your trumpet in a musical way towards the values of unity, peace, cooperation, togetherness.
Baadhi ya wanazuoni na wanasiasa wa Afrika wanasema kuwa Robert Gabriel Mugabe alimaarufu kwa jina la Kikongwe ni shujaa, ataendelea kukumbukwa katika historia ya ukombozi wa bara la Afrika, kwani hakika ameendelea kuitangaza Afrika kimataifa kwa sio bara la mchezo mchezo. Lakini upande mwingine wa shilingi, hususan katika mataifa ya magharibi, baadhi ya raia wa Afrika wanamtazama Mugabe kama kiongozi wa kiimla ambaye amechangia kwa kiasi kubwa kuirudisha nyuma kiuchumi nchi yake na kusababisha raia wa Zimbabwe kuishi katika maisha ya umaskini uliokithiri. Kukuletea uchambuzi huu, Justin Mhombo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tuhitimishe Dunia Duara na taarifa ya michezo ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inajiandaa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, lakini wadau wa michezo wanahoji kwa nini tunacheza na timu zilizopo chini yetu katika viwango vya FIFA.
Maendeleo ya soka nchini na duniani kote yanatokana na uongozi bora unaotambua majukumu ya kazi zao kwa kufuata misingi ya sheria na taratibu za mchezo husika. Na ndiyo maana tunashuhudia mataifa ya wenzetu kama vile Brazil, Ujerumani, Hispania, Chile na mataifa mengine hata ya hapa Afrika yakitamba katika viwango vya ubora duniani kila vinapotolewa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania, timu yetu ya taifa Taifa Stars imekuwa ikipanda na kushuka pindi viwango ambavyo vimekuwa vikitolewa na shirikisho la soka duniani FIFA, jambo ambalo limekuwa likiwanyong'onyesha wapenzi wa mpira wa miguu nchini. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia nchi kupanda katika nafasi za ubora wa soka duniani ni pamoja na michezo ya kimataifa ya kirafiki, hususan pale timu inapocheza na taifa ambalo lipo katika nafasi za juu. Katika siku za hivi karibuni, timu ya taifa ya soka Taifa Stars imekuwa ikikabiliana na timu ambazo ziko nafasi ya tofauti na kipindi cha nyuma kidogo, ambapo ilishuhudia Taifa Stars ikikabiliana na DRC, Cameroon, Cape Verde na mataifa mengine yaliyopiga hatua katika soka. Hivi sasa Stars imekuwa ikicheza na Burundi, Botswana na Malawi ambao watakabiliana nao katika mchezo ujao wa kimataifa wa kirafiki. Wapenzi wa soka wanajiuliza kulikoni? Alfred Lucas ni afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini TFF.
Ni kweli tumekuwa kama vile tunarudia mechi kwa sababu utakumbuka Machi 28 tulicheza na Botswana. Tulicheza na Botswana katika mechi ya kirafiki ya kimataifa na hii katika wiki ya FIFA, na tuliwafunga magoli 2-0. Japo sisi wakati huo tulikuwa 164 na wale wenzetu walikuwa 116, lakini tuliweza kuwafunga. Sasa tuliendelea kufanya vizuri katika michezo kadhaa ambayo tumecheza na tukafika mpaka 114 kutoka 164, maana tulikuwa tushapiga hatua kubwa sana. Lakini kwenye FIFA wiki ya Septemba tukarudiana na Botswana. Japo wao wametutangulia mbele, lakini sisi katika matokeo tukarudishwa nyuma kuja mpaka 125 hivi. Unaweza kujiuliza swali kwa nini? Ni kwa sababu tulicheza katika mwaka mmoja huo katika FIFA Week tulicheza nao wale Botswana na tuliwafunga. Kwa hiyo tena kurudia ni kama tena tumerudiana nao watu ambao tulikuwa tunawafahamu, japo kwa ubora wao wako juu. Lakini sisi tunashindwa kupata hizi timu za kimataifa hizi kubwa mnazosema za Afrika Magharibi kama Ghana, Nigeria. Nao ukiangalia kuna biashara kwamba inaweza kufanyika biashara katika mchezo huu, kwa maana akija wachezaji wale wenye majina makubwa, timu kubwa ina uwezo mkubwa, lakini vile vile na wenyewe huwa wanalinda sana kile kiwango cha kucheza juu, kwa maana kwamba wakiwa katika nafasi nzuri ya kucheza juu ni rahisi zaidi kwao kuliko kucheza na timu za Ulaya kuliko kubali kucheza na timu ambayo iko katika 3 digits, kwa maana kwamba zaidi ya 100. Sisi tunapambana tuingie ndani ya 100 bora, ndio itatupa nafasi nzuri sana sisi ya kuweza kucheza na timu mbalimbali hizo mnazotaja kwamba ni kubwa kama vile Nigeria, Ghana na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tofauti iko hapa ya kuwa na timu ambazo ranki yetu ili kwa sababu iko zaidi ya 100, ni ngumu sana kupata timu ndani ya 100.
Licha ya kushindwa kucheza na mataifa ya wenzetu yaliyopiga hatua kimichezo, je, kwa nini timu yetu ya taifa inacheza michezo yote ya kirafiki nyumbani na sio ugenini?
Haya masuala ya ndani au kucheza nje yanategemea na yule unayecheza naye. Hii kuwa katika kiwango cha nyuma sana kinatuathiri kwenye mambo mengi sana. Miongoni ni hilo. Yule timu tunatafuta timu za kucheza nazo. Kama safari kabla ya kucheza na wale Botswana tulitafuta Msumbiji, tulitafuta Benin, Tulitafuta Malawi, of course tutakuja kukutana naye Oktoba ndo akaja kukubali. Ilifika kipindi yani bora ukakubali aje kucheza hapa kuliko wewe ukang'ang'ania kwenda kucheza nje na yeye kule akawa amegaili. Ilitokea mwezi Oktoba mwaka jana, tulikuwa tumeweka mipango ya kucheza na Ethiopia kwao, katika hali ambayo mazingira ambayo Ethiopia akaamua kugaili kwa sababu akasingizia tu hali ya hewa, msije kuna hali ya hewa. Wakati mimi nakumbuka nilikuwa natokea Congo Brazzaville, nimepita pale Ethiopia, nimebadilisha ndege, hakukuwa na hiyo hali ya hewa ambayo ameitaja wao, lakini ile ikatuathiri, tukatoka nafasi ya 144 mpaka 164. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati hata kama unarudiana naye bora ukacheze na huyo unayerudiana naye kuliko kukosa kabisa. Kwa mfano ndio tumerudiana Botswana, unaona tumeshinda game goli 2-0, lakini hatukupasu kwenda labda ndani labda 102, 100 huko, hatukwenda huko. Ni kwa sababu katika mazingira kuonyesha kwamba alicheza naye, alimfunga mechi ya kwanza kwenye uwanja ule ule. Na safari hii kacheza naye pale pale. I mean kwenye uwanja ule ule, of course ile mechi ya mwezi wa tatu ilikuwa uwanja wa Taifa, hii safari uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo unaona kwamba kama vile tunaweza. Kwa hiyo athari ya kiwango kuwa nje ya 100 kina athari kubwa sana. Na ndio maana inakuwa ni vigumu yule wale kuwafuata huko nje. Lakini sisi tulivyojipanga ni kwamba kwa programu ya mwalimu ilivyo, anataka angalau mwezi ni mechi zote za FIFA wiki angalau mbili zote acheze nje. Na sisi tuko tayari, lakini wenzetu wamekuwa wakitukatalia sana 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 kwa kucheza. Hasa wakitukatalia, na sisi tunaomba wengine wanaokubali sisi kucheza na sisi, lakini wanasema tunataka tuje huko nyumbani kwenu. Ukisema naye unamkatalia naye asije, utashangaa tumekuwa 170, mtaanza kujenga hoja, mnafanya kazi gani?
Kiu ya mashabiki wengi wa soka ni kuona Taifa Stars ikicheza katika michuano mikubwa ya soka na sio kushiriki katika hatua za awali. Wachambuzi wa soka wanaweka bayana kuwa Stars itafanikiwa endapo kama kukiwekwa na maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kucheza michezo migumu ya kirafiki na mataifa yaliyopiga hatua katika soka, iwe Afrika na kwingineko. Kimwaga Ramadhani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na ni maoni hayo ya wadau mbalimbali wa soka wakihoji juu ya Taifa Stars kujipima uwezo na timu ambazo ziko chini yetu katika viwango vile vya FIFA. Basi mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndiyo ambayo inatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikusii uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Are you ready?
Mimi ni Rukia, natokea Zanzibar ambako ni chimbuko la Kiswahili.
Mimi Saik, sijatarajia kujifunza hapa nchini Beijing, China, lakini sasa nafanikiwa.
Naitwa Hilda. Hapa Beijing nimeshiriki jukwaa la kimataifa na kusimulia hadithi yangu kwa ulimwengu mzima.
Sisi ni washindi wa shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya kwanza.
Kujiamini,
Kushiriki shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya pili.
Kujiunga nasi
Kutoa nguvu zako
ili kurithisha Kiswahili.
Tunakusubiri hapa Beijing.